Akisema jambo analitimiza. Tukitamka neno litokalo kwake, mtu anafunguliwa, anawekwa huru. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni moto ulao, wewe ni Mungu usiyeshindwa nyakati zote. Wacha jina lako Baba ikapate kuinuliwa. Ninakushukuru kwa hii nafasi Jehova Nisi Adonai, mfalme amani, kwa sababu ya wema wako ambao umepea kila mmoja mahali hapa. Tazama, kuna mtu ametoka nyumbani akiwa na furaha, mwingine amefika hapa akiwa na huzuni na msongo wa mawazo. Baba, naomba kutana na mtu kama huyo, yule aliye na furaha mzidishie furaha, asiye na furaha mjaze furaha. E Mungu wa ajabu, mitego yote, magonjwa na mitego kuteka mtu mwili wake kudhofika na kuwa na magonjwa, naomba Bwana ukapate kuondoa. Baba, nyosha mkono wako sababu ni Bwana. Baba, tunaombea hata mtoto wetu, zidi kumguza Shirini, zidi kumtia nguvu, zidi kumtakasa kwa neno na kwa damu yako takatifu. Muondolee visirani za kumwandama za kila mara, hizo mishale za nguvu za kuzimu, magonjwa yasiyoeleweka, yasiyotibika. Naomba Bwana ukaachilie uponyaji wako. Naomba Bwana ukaachilie uponyaji wako. Nina imani unaachilia uponyaji wako. Nina imani unaachilia nguvu zako za ajabu. Yote ninasema ni asante. Yote nasema ni asante. Nakamata mapepo zote za kupagawa za wazimu, mapepo zote za kuchanganyikiwa, roho za kuandama watu za ajali. Hiyo roho umetegewa wakati uko njiani unakuja kanisani, hiyo roho ya ajali na ikamata na isambaratisha sasa, na ikutoke, na ikutoke, na ikutoke, na ikutoke, na ikutoke. Hiyo roho ya ajali na iachilia moto, toka sasa. Nakamata nguvu zako, nakamata madhabahu zako, nakamata madhabahu zako, nakamata madhabahu zako. Hiyo miungu ya Uislamu ambayo wanakusomea dua ili upagawe, ili ukufe ajali, na ikamata sasa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, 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 toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu Kristo. Hiyo giza unaiona kila saa, ukiketi ukiamka unaona giza na kizunguzungu. Hiyo jina iachilia moto sasa, ugua katika jina la Yesu Kristo. Hawa watu walioasi, hawa watu waliomtendea Mungu maovu, kila saa wanakuonekania kwa ndoto, wakikuonyesha kidole ya kwamba utaona, ninabomoa vidole vya majuto juu ya maisha yako, nazivunja sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila visirani kwa nyumba yako, kila visirani kwa watoto wako, kila mikosi na kuonewa na ibilisi, afya mbaya ndani ya watoto wako, afya mbaya ndani ya mume wako, afya mbaya ndani ya mume wako, hiyo roho ya kunyonya damu naikemea sasa. Chomeka katika jina la Yesu, chomeka katika jina la Yesu, chomeka katika jina la Yesu. Hiyo mapepo kwa nyumba Mama Patricia, hizo nguvu za giza nazitumia moto sasa, ziondoke sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya macho kwa mtu hapa, magonjwa ya upofu kwa mtu hapa, naachilia moto wako sasa, naachilia moto wako sasa, naachilia moto wako sasa, naachilia moto wako sasa, naachilia vidonda vya macho, usa ya macho, mawe kwenye macho, mchanga kwenye macho, machozi kwenye macho, naikausha, naikausha, tunavikausha sasa in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Baba, hiyo kusanyiko ambayo inakusanyika kinyume ya huduma yako, wanaomba maombi ya giza, wanaomba maombi kinyume ya kwamba huduma isambaratike. Na Moto wako juu ya hizo vikao, juu ya hizo ibada ya kuzimu, na visambaratisha na viteketeza katika. Wewe ni Mungu mkuu, unaweza yote. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu waweza, hakuna. Wewe ni Mungu waweza, hakuna. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu Baba, waweza. Ukiamini Mungu anaweza, inua mikono sasa. Bwana wa mabwana, waweza, hakuna. Kama usikii vizuri, songa hapa. Wewe ni Mungu Baba. Kama usikii vizuri, songa hapa mbele tuombe. Hakuna. Mfalme wa wafalme, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Katikati ya wafalme sijapata mwingine kama wewe Bwana. Kama wewe Yahweh, kama wewe Bwana, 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 kama wewe Yesu, kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, Baba, kama wewe Baba, kama wewe Bwana. Amen. Sitaki nikuguze, Bwana ndiye anayekugusa.
Wengi wanaamini mpaka wapulizwe, wapigwe na vitambaa, wamwagiwe maji, wapigwe na makoti, wamwagiwe chumvi, ndiye anaamini ya kwamba Bwana amemtendea jambo. Hizo zote tunaweka kwenye orodha moja, kwenye mtungi moja, kwenye gunia moja ambayo imeandikwa kwenye bango juu ya kwamba ni miungu. Maombi pekee katika imani ndiyo humpendeza Bwana. Pasipo imani haiwezi kumpendeza Jehova. Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele ya uwepo wako, tuko mbele ya nguzo wako wa moto. Waliosonga hapa mbele wana mahitaji mbalimbali. Mwingine moyo inauma, kifua kimejaa, ni mnyonge, kichwa kinauma, kwenye viungo mbalimbali vinauma. Bwana, ewe mponyaji, mtuliza bahari. Mwingine mapepo imemwonekania usiku ya watu waliokufa. Wewe shetani mwongo, unakuja kwa mfano ya watu waliokufa ili kuleta roho ya mauti kwa nyumba hii. Kuanzia sasa na uondoke, kuanzia sasa na uondoke, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho za mapaka kulia ikisonga nyumba yako, ikizunguka nyumba yako, sauti ya mtoto hiyo chini na ikemea, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa. Hata njia zako za ndoa ambayo shetani amesimama kinyume, na mkemea na mitego zake, aondoke sasa katika jina la Yesu Kristo. Hata njia ya mafanikio yako ambayo wachawi wamekalia kinyume, naziachilia moto katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu ondoka sasa. Kwa damu ya Yesu ondoka sasa. Kwa damu ya Yesu ondoka sasa. Kwa damu ya Yesu sambaratika. Kwa damu ya Yesu sambaratika. Kwa damu ya Yesu sambaratika. Chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa. Aliyechukua fahamu yako, aliyechukua akili yako, akili ya mtoto wako, akafunga ndani ya mtungi ya nyoka, tunapasua hiyo mtungi sasa. Tunapasua hiyo mtungi sasa. Tunapasua hiyo mtungi sasa. Tunapasua hiyo mtungi sasa. Popote pale wamefunga cha mume wako asipate kazi, na kamata hiyo mnyororo na ikatakata sasa, na ikamata sasa, na ikamata sasa, na ikamata sasa. Iwe ni kazi ya gari, iwe ni kazi ya kuajiriwa, tunaashiria sasa hiyo kazi rudi kwa mkono yake. Wewe mchawi unajidai ulifunga mume wa mtu asipate kazi. Ninatuma moto popote pale ulipo, uwe ndani ya kanisa, uwe kwako nyumbani, uwe kwa ofisi yako ya uchawi. Natuma moto wa Bwana sasa, natuma moto wa Bwana sasa. Hiyo madawa na viapo ambao ulikula watateseka. Roho ya mateso hiyo naiongoa sasa katika jina la Yesu. Ayaondoka sasa, ondoka sasa. Hiyo chini inazunguka na mke wako, hiyo chini inazunguka na mume wako, ya kwamba maisha yakuwe magumu. Naikemea sasa, naikemea sasa. Huyo mchawi ikifika saa 6 ya usiku anaanza kutafuna madawa, akilani nyumba yako, akilani ndoa yako, maana wewe hupendi kuomba. Hiyo laana naikataa, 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 na iondoke sasa katika jina la Yesu Kristo.
zilibaki kwa huyo mchawi.
Baba, ninasambaratisha picha zote,
Akiwa msoto anakagua listi yake
vunja madhabahu zenu, picha zote, nyumba zote,
na anakusukumia kombora. Akishasukuma wewe unamwaza kumpelekea.
chomeka, choma
Kwa msingi unahitaji maombi, shida ziondoke. Ina mikono yako, huwezi jua hata picha yako iko.
katika jina.
Baba, katika jina la Yesu Nazareti uliye hai, kuanzia kwa picha zao, majina yao, nguo zao, pesa zao, chakula chao,
Chomeka, beba kusaidia zote, beba,
ninafagia hiyo uchafu kwa jina la Yesu Kristo.
beba uchawi yako
Roho Bwana, safishe maisha yako.
Baba, wachilia moto hilo jina
Hiyo picha walioweka kwa kaburi ya mtu aliyekufa akiteseka, wakikuita wakikulaani, nasambaratisha hiyo maagano na disconnect hiyo power ya giza na ikataa katika jina la Yesu Kristo.
chomeka kabisa. Toa vitu zenu zote,
Vumbi ya miguu yako iliyochukuliwa, miguu inauma kila saa.
toa vitu zenu
Pepo toka kwa mguu ya mtu, toka hata huko nyuma, toka katika jina la Yesu, toka kwa mguu ya mama mzazi ya mtu, toka sasa, toka sasa. Hiyo mifupa inauma, ikifika sasa giza usiku, mambo yanaanza kugeuka. Naomba Bwana ukasambaratishe, naomba Bwana ukabomoe katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Toka katika jina
Baba yeyote hapa waliomtega lazima apate ajali hii mwezi na mwezi wa Disemba. Hiyo mikakati walikupangia na washirikina tunaiharibu sasa. Hiyo mipango na iharibike. Hakuna ajali kupata mtu hapa, iwe ni ajali ya gari, ajali ya baiskeli, ajali ya kutembea, ajali ya kuangukiwa na jambo lolote libaya, tunaikanusha, tunaipinga, tunaisambaratisha katika hiyo duka yako, biashara yako ya mtumba,
Chomeka kabisa katika jina la Yesu Kristo.
biashara yako ya vibanda, biashara ya kusafiri kwenda sehemu mpaka sehemu nyingine, ambayo shetani ameinuka na kuleta vikwazo na uzito, na ikemea sasa hizo mitego zote katika jina la Yesu Kristo.
Ninakukomboa, na kutetemeka, chomeka kabisa, chomeka kabisa,
Wewe ambaye ikifika jioni unahisi kifua kinauma, lazima ikutese jioni, giza inapoingia pap kifua, shika kifua chako
moto katika jina la Yesu Kristo.
na uamini. Baba, katika jina la Yesu,
Nuru za ajabu nyumba katika jina
achilia uponyaji kwa hizo vifua, ondoa mapepo za athma, ondoa mapepo kukaa kwa kifua cha mtu kama mzigo. Alalapo zinakuja kumfinya, kumletea uzito. Hiyo giza na ikuondoke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sema damu ya Yesu. Ita na ujasiri. Ina uwezo, inatakasa, inakuepusha na mabaya, inamaliza every darkness, inasambaratisha laana zako, inaangusha njama za maadui, inaangusha njama za maadui, inaangusha roho za madhaifu, inakuinua kiwango cha maombi, inakuinua kiwango cha maombi, inakuinua na moto wake. Asante Mwokozi Yesu, asante kwa sababu unatosha. Asante Mungu mkuu, asante Bwana, asante kwa sababu unasababisha jambo. Baba, kwa jina la Yesu, Asante kwa hii nafasi, Mungu wa ajabu. Baba, tunapoelekea nafasi ya kukuimbia, e Kristo mwana Mungu aliye hai, usimame pamoja nasi. Nyimbo hizi ziwe manukato kwako na hii uponyaji ndani ya maisha yetu. Wakati mtu amesononeka, anapoimba moyo wake unachangamka, maana naimba zaburi na kusoma neno lako takatifu. Asante mfalme wa amani. Naombea huduma hii ukazidi kuizingira na kuipigania sababu ni Mungu. Zile roho za unafiki ambazo zimesalia katika huduma hii, Roho wa Mungu zidi kushughulika nazo jinsi ulivyoshughulikia roho zingine za giza mahali hapa, Mfalme. Wacha jina lako Bwana ikapate kuinuliwa. Roho za fitina, kuchochea wengine, kukimbia kwa maombi ya giza ili kuchanganya mtu aliyesimama imara, hiyo spirit na ikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi wangu, kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Bwana, kuomba kwangu na kuimba kwangu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno tusonge hapa mbele. Kuondoka kwangu na kurudi kwangu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Na niondokapo na nirudipo, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno, sema maneno, sema maneno. Bwana asifiwe. Wakati unapotamka neno katika kinywa chako ukiambia Mungu, sasa wachia Mungu aitawale hayo maneno. Ukitamka neno, magonjwa yaondoke kwa mwili wangu, wacha hayo maneno umetamka, Mungu aitie nguvu, Mungu aitawale. Maandiko inasema kuna nguvu katika ulimi. Ukitamka jambo, iwe ni laana inatokea, iwe ni baraka inatokea. So tumia ulimi wako vizuri. Hata unaponena jambo kuhusu watoto wako, huyu mtoto wangu naye ni umbwa tu, maneno ya ulimi yanatiwa nguvu, mtoto anakuwa tu mbwa. Mtoto wangu ni mjinga, maneno ya ulimi yana nguvu, mtoto anabaki kuwa mjinga. Bwanangu ni ovyo, anabaki tu ovyo. Mke wangu naye bure kabisa, anabaki kwa sababu ya maneno ya kinywa chako umetamka, yametiwa nguvu ili yatimie kwa chenye umetamka. Ukitamka mapepo yatoke kwa ulimi wako, Yesu anaitia nguvu yale maneno na mapepo yanaondoka. Kama ni magonjwa kifua, ukitamka kifua pona kwa jina la Yesu, hayo maneno yanatiwa nguvu. Tumesikia wengi husema pasta, mambo yake tu ni machache, ananena tu machache tu na inakuwa ya ukweli. Bwana ameitia nguvu. Nilipoambia Bwana fagia, alifagia. Hata wewe wanao Kwako wanakupiga vita, ambia Bwana kwa ulimi yako ya kwamba asambaratishe na itasambaratika. Kama ni ulevi, mume anasumbuliwa na ulevi, tamka tu neno, roho ya ulevi na iondoke kwa mume wangu, na itaondoka. Wewe sasa unangoja uletewe nabii akuketishe chini, akusengenye na pasta wako kwanza, akuingize box. Hapana, enda tu mbele za Bwana kwa kinywa chako tamka neno ambayo inakusumbua na uamini Bwana amekuondolea. Twende tu mbele za Bwana. Tamka tu neno. Ndoto ambayo zinakusumbua, vita ambayo inataka watoto wako. Hata kama ni macho yanakusumbua, tamka neno tu. Ulimi, kuna nguvu katika ulimi. Amen. Hata kuna wendawazimu kwenu, magonjwa sugu inasumbua hata mama mzazi, utumie tu ulimi wako, maana Bwana ameitia nguvu. Aliambia Yeremia aje, nimetia maneno yangu katika kinywa chako, ondoka uende useme chenye nimekuamurisha. Mbona hutaki kutumia maneno Bwana ameweka kwenye ulimi wako? Inua mikono tushukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ondoa mikosi, ondoa vita, ondoa mambo ya siri. Baba, umetufundisha jinsi Gehazi mtumishi wake Elisha alivyorudi nyuma na tamaa na kwenda kuchukua zile sadaka, na mwishowe ukoma ikamkula wa Naamani. Neno hili limeshuka kwetu siku hii ya leo ili tupate kujifunza jinsi ya kukaa na kuepuka mambo mengine katika huduma zako, e Mfalme amani. Baba, sadaka nyingi huwa zinakuja na nguvu nyuma, zinakuja na mambo mengi ambazo wengi hawaelewi. Tunaona nyumba za watumishi wengi zimeharibika kwa sababu ya kutokuwa kiroho, kwa sababu ya kutotaka kuongozwa na Roho wako Mtakatifu. Tumeona wengi wakinaswa na usherati, Wengi wakinaswa kwa wizi, kwa ulevi na udanganyifu, wengi wakinaswa kwa kupenda waganga kwenda kuleta miujiza. Watumishi wako wote hapa Baba, wakae chini ya neno lako takatifu katika mwongozo wako, ili wasije wakapotea kama wengine walivyopotea na kuchanganyikiwa. Tunajua matatizo ni mengi na shida ni nyingi na mapungufu ya maisha ni mengi. Tunaomba Bwana ukapate kutusaidia. Aliye mgonjwa hapo ukamponye kwa neno lako, udhaifu wote ukapate kuondoa. Wanaotuandama kupitia ndoto, kupitia vilingi vyao, makao yao, kinyume ya huduma yako, hizo roho zikapate kushinda. Asante Mungu sababu unatosha. Kwa jina la Yesu tunaomba kwa kuamini.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, Baba, achilia nguvu zako. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, Bwana, oh, amani, Roho wa Mungu ninakutamani, unitawale. Oh, ninakutamani, Roho wa Mungu ninakutamani, unitawale. Ninakutamani, Roho wa Mungu ninakutamani, unitawale. Ambia Bwana atawale maisha yako wakati wa sasa. Ambia Bwana atawale maisha yako wakati wa sasa. Kupitia sehemu ya pili ya ibada, Baba atawale maisha yako. Kwa ajili peke yake ndiye mwenye uwezo. Asante Mwokozi. Hey. Oh, umeinuliwa katika enzi yako. Hey, umeinuliwa katika enzi yako.
Baba, nyosha mkono wako kupitia somo na funzo ambalo anakuja nalo Baba, ikapate kuwa ni baraka maishani mwetu. Roho za kuchanganyikiwa, kuchoka pamoja na usingizi tunazikemea katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu